Maliza kumbe kwa maeneo, yani kwa maono yaliyo madogo sana. Kumbe kama wote tungekuwa tunajua eneo hilo tungesema tunataka kujenga ukumbi, watu wanaenda kufungia kufanya nini hafla za baada ya ndoa au kipaimara hii wanaenda kufanya hafla pale. Hiyo kweli ndio tumewaza sana, yani tumewaza sana, yani wataalamu wetu hapa kina nani sijui mainjinia wako, anajua hapa hata walisema na mainjinia wako mahali hapa. Hata napozisimulia hapa kitabu cha Nehemia wao walishamaliza zamani, maana wao wamesomea, yani wamesomea habari ya upangaji wa mipango, wanajua. Ndio tumetumia wataalamu wote, wakaenda pale wakasema hapa tufanye jambo fulani. Tunashukuru hata yule ambaye huyo mhandisi huyo aliyekwenda kubuni hiyo stendi ya mabasi. Hebu tujipongeze, tuna stendi nzuri sana watu wa Morogoro. Mpaka yule mkuu wa mkoa yule mkuu wa mkoa mkubwa kuliko yote Tanzania. Si tunajua eh? Yaani mkuu wa mkoa ulio mkubwa kuliko mikoa yote Tanzania. Akaja akaangalia akasema hivi na huku kumbe kuna kitu kizuri, kumbe kwangu kule hakuna, ingaje ndio mkoa mkubwa. Si mmenielewa? Oh, ndio. Yani kuna kitu pale. Hivi ndugu zangu, fursa tulio nayo sio tu ya eneo hilo na maeneo mengine huko katika miji yetu. Tumetumia fursa hizo, tunawaza kufanya mambo yaliyo makubwa ili kanisa liweze hata vizazi vinavyokuja waseme hapa walikuwepo watu waliokuwa na maono yaliyo makubwa. Nehemia anatufundisha, anasema lazima uwe na maono, na maono yale lazima yakutafune. Baba Askofu na wahudumu wenzangu, yani hakuna mafanikio kama huna maono yanayokutafuna. Yani maono lazima yakutafune, hata usilale, yani unawaza hilo. Nakumbuka tunapoingia sisi kwenye mpango wa kununua jengo tu fulani liko dogodogo hivi, ila liko mbele ya, yani liko usoni mwa kanisa letu lile la mjini. Ukiwa mjini tu ukiangalia hivi, ile jengo unaloliona hapo hapo sasa ndio linauzwa milioni 300. Alafu siku moja wale watoto wamefanya ukorofi, wameshapata ahadi na watu wengine watawapa milioni zaidi ya 500. Kwa hiyo watoto wamemgeuka baba, anasema lazima tukavunje huu mpango wa kanisa kutupa milioni 300. Kwa hiyo kwenye kikao kile wale watoto kwanza wamemtifua baba yao mpaka pressure imepanda, kalala ndani. Yaani walihakikisha haji kwenye kikao ili watekeleze mpango wao. Kwa hiyo baba kalala pressure juu. Alafu anapokuja hapa yule mkubwa mkorofi kabisa anasema mimi ndio mkubwa, ninasema kwa niaba ya wenzangu, baba amesema hivi, sio baba alivyosema. Ila anasema baba amesema hivi. Na unajua siku hiyo ni Ijumaa. Anasema mpaka Ijumaa. Kwa hiyo tunazo siku 6 ya 7 tuwe tumeleta shilingi milioni 200. Na hizo tunazitoa kwa Wakristo wetu. Unajua nyie mna mji mkubwa huu, mngeweza kuzipata hapa hapa zote. Zote mngeweza kupata hapa. Hasa Mpwapwa kule kijiji unazipata wapi? Lazima uzipate kwa Wakristo wako.